Warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiendelea katika sehemu ya pili ya mti wa mzambarau, ndugu zangu, kwa wale ambao bado hawajaangalia namba moja ya mti wa mzambarau, mtakuwa mmekosa mambo mazuri. Naam, tuanze katika hii sehemu ya pili. Niwakumbushe tu kama bado wewe ni mgeni, subscribe hapo, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kama una swali, ushauri na maoni mbalimbali, unaweza ukawasilisha hapo chini, lakini unaweza ukanipigia hata mimi mwenyewe. Mti wa mzambarau kuanzia magome yake, mizizi yake, majani yake, yote yana faida. Na haya maradhi mengine mbalimbali, mfano mtu mwanaume anasema mimi nguvu za kiume kidogo zinakuwa mtihani, wewe chemsha haya majani tu haya. Sawa eh? Wala usipate taabu kuhangaika kwenda ukatapeliwa huko, ukaongopewa, ukapewa vitu ambavyo vina sumu mwilini. Basi wewe chukua majani, chemsha, kunywa majani haya. Yamebeba faida nyingi sana. Leo katika mti wa mzambarau sehemu ya pili niwaambie, ukipata mgonjwa ambaye ni mwanamama ana allergy, kila anachokula anatapika, kila anachokula kikai tumboni, mimba unaona inamsumbua na humo humo hovyo, sawa sawa, njoo chukue magome ya mzambarau, mwambie aoshe maji kupitia miguu yake mwenyewe, aioshe maji, achemshe pamoja, yani maji yake aliosha miguu pamoja na magome ya mzambarau, anywe ndani ya siku moja au siku tatu. Sawa sawa, hatochagua chakula chochote, lakini akiwa anakunywa aseme, au wewe uliyemtengenezea ile dawa yako umwambie, yani au utie nia kwamba unachukua maji yale ambayo kabla hajaosha miguu na Mwenyezi Mungu, labda Pili binti Sefu huyu ana tabia ya ana allergy au ana mtihani na hii ujauzito, naomba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na baraka ya dawa hii na mti huu, kuanzia leo Bi Pili asichague harufu, asichague chakula, asihumwe umwe, asiwe anamchukia mume, anachukia vitu, kwa uwezo wake wa Rabbi. Basi wewe puliza ile maji, mpe achemshe, anywe hiyo ndani ya siku tatu, kijiko kijiko au nusu kikombe, afu utaona ajabu. Wallahi utaona ajabu. So sawa, eh? Lakini vile vile inawezekana ukapewa mgonjwa mwenye sukari, mtu atakuwa na matatizo ya sukari. So sawa, eh? Kama mtu mwenye matatizo ya sukari, chukua magome haya ambayo haya unakata humu mengi mengi haya unakatakata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kisha unakuja unachukua majani yale ambayo kama yale mateke mateke, nadhani nishakuonesheni huko namba moja, haya mwanzo mwanzo haya. Chukua mengi mengi, chemsha dawa hii, atatakiwa anywe ndani ya siku 21. Akiona imepungua rangi, aongeze ya dawa nyingine. Sawa sawa, chemshie mwenye sukari, iwe na panda iwe inashuka, kwa sababu mti huu una contacts nyingi ambazo zinaweza kusababisha mfumo wako wa utengenezaji au ile insulin yako ikawa balance, kwamba haitoshuka wala haitokuwa inapandisha sukari pasina sababu yeyote. Ni mti wenye faida nyingi sana. Kwa hiyo atumie ndani ya siku 21 akiwa anapima, na anatumia la wiki mzima anapima wingi wake wa sukari, anapima wiki nyingine anapima wingi wa sukari, anapima huo uwezo wake wa sukari. Lakini vile vile nilisema hii dawa inatibu mpaka tezi dume. Mtu anataka kutibu tezi dume, atengeneze mchanganyiko kama huu, lakini yeye ataongezea na yani mchanganyiko fulani, atachukua haya magome kama yalivyo, kama tunavyoyaonyesha, sawa sawa, eh? Chukua magome haya vizuri mengi mengi, kisha utakuta alafu nenda twanga kifungu moja liweke pembeni, pata unga, alafu fungu lingine tengeneza vizuri, fungu lingine utatengeneza pamoja na manani yake, pamoja fungu moja atatwanga apata unga walau vijiko 15 aweke pembeni. Fungu moja achukue na majani yake achemshe kama anavyotibu mtu mwenye sukari. Atatumia huyu kwa muda wa siku 40 mwenye tezi dume. So sawa, eh? Lakini mwenye tezi dume nitamuongezea kitu kwenye dawa zake, atumie na mizizi ya mti mmoja ule nani ule mchaichai. Ila mchaichai atachemsha sehemu yake, na hizi dawa hizi majani na magome atachemsha sehemu yake. Yote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatumia. So sawa, eh? Ni dawa mujarabu sana sana sana. Baada kipindi anatumia, anakuwa anachukua uji wako au ile mizizi yake, yani ile majani anatengeneza ile mizizi kutoka kwenye mchaichai, achemsha chai, alafu unga uliotoka katika magome haya ya mzambarau ndio atakuwa anatumia kunywa Kwa muda huo wa siku zote 40. Allahu tabaraka wa taala akipenda, hutosikia tena tezi dume, hatofanya operation, hakuna tena sababu ya mkojo hautoziba, atakojua vizuri na atakuwa na uwezo wa kuliendea tendo la ndoa bila tatizo lolote. So sawa, eh? Hilo moja. La pili, kwa yule mgonjwa mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo atengeneze unga kupitia magome haya, kisha achukue maji ya moto ama maziwa, awe anakunywa kidogo ndani ya siku 7. Sasa kutwa mara tatu, kikombe kidogo tu cha chai kile anatia kijiko kimoja kidogo cha sukari. So sawa, unga atatumia kunywa kwa muda wa siku 7, aende kupima, aende akafanya hata ultrasound, aangalie vidonda hali inavyoendelea. Kila anapopima ndani ya wiki atafanya research na yeye mwenyewe ataongea na daktari wake kujua masuala yanavyoendelea. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mti huu unaweza ukawa historia kwenye hilo tatizo la vidonda vya tumbo. Jambo lingine ambalo nitamani kulisema kupitia mti huu, mwenye kwikwi anaweza ukamchukua magome yake mchemshie, mwenye kwikwi anachemshiwa, mwenye kichefuchefu anachemshiwa, mgonjwa kabanwa na tumbo mchemshie, anatumia ukunywa. Ana maradhi ambayo unaona yanakutisha kama tulivyozungumza, achemshiwe anywe. Lakini vile vile mti huu ukichanganishwa na baadhi ya miti ni dawa ya mvuto kali sana sana. Inshallah sehemu nyingine inazofuata tutakuja kuelekezana. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kama wewe una maswali, una maoni, una ushauri, una matatizo mbalimbali, una vidonda vya tumbo, una sukari, una pressure, una majanga mengine yamekukumba, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Nadua Online TV, mti huu ni mti mkali sana. Faida ya mti huu mwingine, wenyewe wanakwambia mti huu hata kama umepanda juu ukamwona nyoka, basi hata kufanya jambo lolote, kwa sababu kuna kawaida ya mizimu yake au majini yake ana tabia ya kuwatawala. Kwa mfano unaona kabisa kama hapa utaona kuna hawa manyigwa au dondora, wengine wanatumia hivi, lakini utaona maajabu hawa wanaishi hapa na watu wanakata huu mti wala hawana shida nao na wala hawatawakurumi. Sasa sawa, ukiangalia hapo wote sehemu yote hapo wamekata watu, lakini wao wanaishi. Na tukiangalia kwa juu kwa wapo wengi tu. Sawa sawa, ni hiyo faida yake nyingine atakuwa nawapeni. Lakini kwa wale wenye majambo mbalimbali, naomba tutumie huu mti. Damu mwanao wewe mwenyewe inaondoka, mwenye sikoseli, una mtihani kama hiyo, tumieni mti wa mzambarau, mtakuja kunishukuru kwa kuopeni hizi faida. Lakini wewe una vidonda vya tumbo, nadhani nimeshaelezea jinsi ya utaratibu wake. Wewe una matatizo ya nguvu za kiume, unahitaji uzazi, mti huu chemsha, kunywa kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, utakuja kuona maajabu yake. Ni sehemu hii ya pili, inshallah tutajiandaa na sehemu ya tatu. Lakini wale ambao wenye matatizo ambao wanaweza kutumia miti hii na faida ya miti mingine. Lakini usisahau kusubscribe, kushare hizi video zenye faida mbalimbali zisizokuwa na changamoto yoyote, mtu wote anaweza akaitumia na akapata hizi faida. Lakini kingine ambayo kwa wale ambao bado hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, jitahidi uweze kuvipata hivi vitabu vyangu kwa sababu kuna faida nyingi sana, na vitabu vinavyohusiana na mitishamba, na vitabu vinavyohusiana na tarasimu, na vitabu vinavyohusiana na Qur'ani, na vitabu vyenye mambo mchanganyiko, na vitabu vyenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambao unatamani kujua mambo mengi, ni sehemu yako sahihi sana. Afwa minkum, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.